Walijiandaa vizuri, lakini sisi tulikuwa bora zaidi kwenye siku ya leo, kwa sababu last time sisi tulifungwa, kwa hiyo hatukuhitaji sisi kufungwa leo.
Lakini pia sehemu hii hapa ni zawadi kwa Samakiba, sambamba kabisa
Yeah, sisi hatukuhitaji sisi kufungwa. Nadhani siku zote sisi tunataka tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani sisi tulikuwa bora.
kwenda kwa mgeni rasmi kutoka kwa Samakiba na Doris Voices Foundation ndio hiyo hapo inaokabidhiwa.
Nadhani pia tunawashukuru mashabiki wote ambao wamejitokeza siku ya leo kutupa support, kwa sababu hichi kitu hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo tunawashukuru Watanzania, mashabiki ambao wamejitokeza kufanikisha hili jambo tumeweza kulifanya.
Makofi tafadhali.
Wakati uko nje pale majukwani, watu walikuwa wanasema huyu Kelvin ameboresheka sana kiwango chake, mwili wako ulivyo na ubora wako kila kitu.
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Boy ndio ambayo imekabidhiwa.
Nataka uniambie faida ya kuwa KRS Genk ni ipi ambayo umepata mwenyewe kama Kelvin John?
Faida mimi kutaka kuwa bora siku zote. Hapa nilipo nadhani kama wenyewe mmeniona bora, basi mimi nahitaji kuwa bora zaidi.
Zoezi linalofuata time hii hapa ni medali.
So siku zote mimi napenda kufanya ninachokifanya. Yeah, kwa hiyo nikifanya kitu kizuri basi naangalia nimefanyaje ili kesho nifanye kibora zaidi.
Haupati mzigo wote kusikia kama wewe ni Samatta hajai kwenye timu yetu ya taifa?
Hapana, sijawahi kuliweka hilo kwenye kichwa changu kwa sababu mimi nafanya kama mimi kama mimi.
Sawa, nimeelekezwa kitu kimoja.
Kwa hiyo ninapopata nafasi ya kuitwa kwenye timu ya taifa pia nafanya kitu ambacho nahitajika kufanya kwa wakati huo.
Tulikuwa tunahitaji picha ya ukumbusho kutoka kwa mchezaji bora na wageni rasmi.
Kwa hiyo kama watu wanafananisha hivyo, pia nawaheshimu kitu ambacho wanachokifanya. Lakini kwangu mimi naona kama alivyo Msuva, alivyo labda Abdi Banda na wachezaji wengine wote ambao wanaitwa kwenye timu.
Bwana Sopu, popote ulipo.
So wanachokifanya na mimi lazima nikifanye ili timu iweze kupata matokeo.
Kucheza na Bwana Samatta kwenye timu moja, kwenye klabu kule Ubelgiji, kwako inakuachia fundisho gani ukiwa ndani ya uwanjani ukiwa na nahodha wa nchi?
Kipindi hicho atakuwa anapokea zawadi yake ya uchezaji bora ambayo ni shilingi 300,000 za Kitanzania.
Nadhani inanisaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu ana experience kubwa. Amecheza ligi, amecheza klabu bingwa barani Afrika, amechukua mchezaji bora klabu Afrika, pia amecheza ligi ya EPL, amecheza Champions League, amecheza Europa League, kwa ana experience kubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo mimi ninapokuwa naye karibu, kutrain naye, kucheza naye kama hivi, pia kuna vitu ambavyo navifanya.
Anakabidhiwa tuzo ya uchezaji bora kutoka kwa Munira Stylish.
Kuna vitu ambavyo najifunza vikubwa sana kupitia yeye. Hata muda ambao naupata dakika 5, 10, anaponiambia kuna kitu hiki ambacho mimi nimefeli, basi wewe jaribu kupita njia hii ambayo inaweza kufanya.
Makofi tafadhali, na shilingi 300,000 za Kitanzania.
Japo kuna kuwa na changamoto nyingi sana hizo njia ambazo utajaribu kupita, kwa sababu maneno yatakuwa mengi kwamba unafanya hiki, unafanya hiki ambacho sio sahihi.
Zoezi linalofuata ni kukabidhisha vifaa tiba.
Lakini simama kwenye standard yako ya maisha ambayo umechagua ili ufike pale unapopahitaji. Sio kila mtu atafurahia unachokifanya. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi magumu ambayo hayatomfurahisha kila mtu.
Jamani, tunaomba waandishi tusogee hapo ili tuzione vifaa tiba ambavyo vimekusanywa na kupatikana.
Kwa hiyo nafurahia kuwa pamoja naye, nafurahia kuwa pamoja na kina Msuva, kina Abdi Banda, wacheza kina Juma Kaseja, umeona kama hivi tukikaa nao kina Boko, kina Himidi.
Tafadhali waandishi, turudi nyuma kidogo kupisha matukio yetu yaende sawa sawia.
Kwa hiyo napata experience kubwa sana kukaa na mablaza ambao wamenitangulia. So yeah.
Vifaa tiba ndio kitu ambacho kinachofuata sasa hivi.
Mimi naamini unafuatilia mpira wa nyumbani ukiwa ughaibuni, si ndivyo?
Ndio nafuatilia.
Mgeni rasmi atavikabidhi kwa wahusika
Nataka unihadithie namna unavyomtazama Fiston Kalala Mayele.
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri. Unaona kwenye ligi amefunga goli nyingi, kwenye kombe la shirikisho pia amefunga goli nyingi. So kitu anachokifanya kimekuwa bora kwake, kimekuwa bora kwenye timu yake mpaka pale walipofika kwa sasa.
ambao ni uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kusahau Mr.
Nadhani ni mshambuliaji mzuri na kila siku anazozidi kwenda mbele anazidi kuwa bora zaidi.
Alfred ndio ambao wataongoza
Yeah.
Nini ambacho unapitia kama changamoto kama Mtanzania kucheza ughaibuni?
kipindi hicho. Tulikuwa tunaomba makapteni Alikiba sambamba na Samatta tusogee pale juu ili kwenda kukabidhisha vifaa vyetu ambavyo tumevikusanya
Maana wakati mwingine unaambia bwana Tanzania unapitia changamoto hivi na vile, wewe kwako kwa ughaibuni ni nini ambacho unapitia kama changamoto?
Changamoto zipo nyingi sana lakini huwezi kuziweka kila hadharani kila mtu kumwambia changamoto ni hii na hii na hii na hii.
katika harambee yetu.
Lakini kikubwa mimi najua ni kitu gani ambacho kimenipeleka kule na najua kitu gani ambacho nahitaji kukifanya ili kuweza kuzikabili hizo changamoto.
Tafadhali tuwae kidogo Kiba Samatta.
Wanasema ukiwa mapumzikoni zile picha zako unapost Instagram unawachapa sana fimbo. Unawapa sana usongo wa mawazo vijana wenzio, namna unavyotumia muda wako kidogo.
Ali Samatta ulipo usisogee jukwaa kuu.
Siwachapi fimbo. Kuna muda tunaposti kitu sio kwamba kuwanyoosha au kuwaonyesha kwamba tuna kitu hiki au vile tunavyoposti kwamba tukiwa kwenye hivi au tukiwa uwanjani kwamba sisi sio kwamba sisi ni bora zaidi yao, lakini tunawa inspire vijana wengine wadogo ili kuweza kufika kwamba kwa nini Kevin amefika pale, sio kwa wivu, ila kwa nini Kevin amefika pale, kwa sababu hata mimi wakati kipindi nakuwa nilikuwa naangalia okay, makina Blaza Boko anafanyaje kuwa vile bora, lakini sikuweza kumchukia wala sikuwa na wivu, lakini nilikuwa natamani kufika pale alipo.
Safi. Tafadhali wahusika, nilikuwa naomba wasogee eneo la tukio ili tuende kukabidhi kile ambacho tumekipata.
Kwa hiyo hata vile ambacho ninachokifanya hata ambao unaposti, kuna kijana mwingine anaona Kevin amefunga goli hili na mimi nataka bwana nifike pale alipofika au zaidi ya kwake yeye.
Naona jukwaa kuu limesogea eneo husika.
Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho ninachokifanya na hata vijana ambao wanafanya pia.
Sopu kapiga trick leo hapa.
Tafadhali jamani, mafotografa, wapiga picha wetu tunawapenda, lakini tusogee pembeni kidogo.
Nimefurahia alichokifanya. Nimefurahia. Imekuwa sio hat-trick ya kwanza kwa Sopu kufanya anachokifanya. Amekuwa bora zaidi. Nadhani kila Mtanzania anajua ubora wa Sopu, sio wa kumwambia bwana Sopu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo alichokifanya, hata yeye alichokifanya leo kimenifanya na mimi kuweza kuonekana bora kwa sababu nimempa pasi ya goli, kwa sababu hata mimi ningeamua nisingempa asingefanya kile ambacho nimekifanya. Kwa hiyo pasi mbili za goli ambazo amefunga Sopu zimetoka kwenye mguu wangu, pia na mimi nimefarijika.
Safi.
Asante kwa muda wako kaka.
Nashukuru sana.